Samahani mrembo, nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Hamna shida, wewe ongea tu.
Ah, unajua mimi huwaga nakuona unapita hapa, unaenda unarudi. Kikweli kama mimi nimetokea kukupenda sana. Ah, nimeshindwa kuvumilia maana tena nikwambie ukweli.
Sawa, hamna shida. Ila jibu lako nitakupa baadaye.
Baadaye ya leo.
Kwenye saa 10 hivi. Tukutane hapa.
Sawa, haina shida.
Bas, bye.
Kama nilivyokuambia.
We kaka. Sasa mbona unanipita? Mimi nimekubali lile ombi lako. Na mimi nakupenda pia.
Vipi basi leo mimi ndio asubuhi.
Wewe nani? Mbona mimi sikujui?
Mimi ni asubuhi nilikuja hapa. Nikaongea na wewe ukasema nirudi tena, nimerudi.
Wewe kaka una akili nzuri eh? Mimi wewe sikujui na wala sikufahamu. Ninayemjua mimi ni huyu. Huyu ndo aliyenitongoza hapa asubuhi. Haya, wewe unatokea wapi?
Basi kuelewi.
Baby, mimi mwenyewe nimekukubali.
Wewe basi wewe naye vipi basi kuelewa wewe?
Wewe kausha wewe. Huyu demu unamjua wewe?
Ndio namjua kwa sababu aliniambia nije hapa ndio maana nimerudi tena.
Baby, unamjua wewe?
Ah, kwa mimi hata simjui, nashangaa tu ananishobokea.
Oya mwanangu, jichenge.
Wewe naye vipi basi uelewi?
Sweet. Twende kwa pajua kwangu, sawa?
Sawa, twende.
Sikubali. Na nifuatilie.
Nani? Jamani. Jamani, huyu mimi ni dada yangu.
Dada yako?
Ndio. Ila ana matatizo tu ya akili.
So ulikuwa unanivimbia? Oh, mimi mpenzi wangu, unajua baki machizi wewe.
Kwenda huko na wewe. Wewe mwenyewe sio unamtaka.
Nani namtaka? Wewe vipi? Hebu pita hivi.
Mjomba Ndeje.
Naam mjomba.
Yaani afadhali umekuja. Hali ya dada yangu sio nzuri. Yaani dada yangu nimemkuta huko. Yaani ni Mungu tu kamnusuru.
Mjomba, nimekuelewa na ndio maana ulivyonipigia simu chapu tu nimeamua kuja kujionea mwenyewe. Na kama kutakuwa na changamoto la ziada basi tutapambana kwa sababu sisi watoto wa kiume.
Mjomba, unavyosema ni kweli. Ila aliyemloga dadangu
ndio kamemweza kweli.
Yaani hata sijui nifanye nini.
Kwa hiyo yupo ndani?
Ndio, yupo ndani.
Wewe wapi tena?
Kwani mimi najua nini?
Mjomba, tayari tumkamate.
Niacheni! Niacheni! Niacheni!